Huba la nguvu.
Bwana mzee anaomba kabisa.
Lazima niiombe.
Huba tight.
Huba tight.
Huba la nguvu.
Sasa bwana, mimi nataka niseme kitu kidogo alafu mtanipa majibu kuhusiana na hiki kisa ambacho nakisema.
Okay.
Tutakuongezea, sisi ndio wataalamu.
Tulia.
Tutakuongezea, we tulia, sisi ndio wataalamu bwana. Acha mambo yako bwana. Hii ni story ya mume, lakini pia kuna dada wa kazi na mke wa yule mume. Mume alimwambia mke wake kwamba ana kikao, anaomba mkewe amwandalie vitu. Mke akamuuliza dada, zile nguo za baba pamoja na socks ulifua? Mume alimuuliza mke, mke akamuuliza dada. Si unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri?
Nakuelewa bwana mzee.
Dada akajibu ndio, nimepanga kabatini. Mama anarudi chumbani na kumwomba hubi wakacheki TV sebuleni, lakini habi.
Hubi habi.
Habi.
Si ndo hubi, yani baby.
Hand baby.
Umeona mambo ya Valentine.
Mambo ya Valentine. Huba la nguvu ile.
Sasa baadaye mama akamwita dada akapange suruali kadhaa na mashati kwa ajili ya safari, kwa sababu kesho baba anafanyaje?
Anasafiri.
Anasafiri. Mke akamwambia yule dada, kama tayari hakikisha umerekebisha yale mashuka pale kitandani, weka na maji bafuni. Dada anafanya na kwenda zake kulala. Asubuhi dada anaamka mapema, anaandaa kifungua kinywa, anamaanisha chai, umeona eh? Anakunywa na kutaka kuondoka. Dada anamsindikiza baba. Baba anafungua geti. Sio, naelewa vizuri? Kwa sababu bado ni giza giza, dada ndo ametoka. Dada, unaelewa vizuri bwana mzee?
Nakuelewa.
Ehe. Dada msindikize baba. Mama amesema hivyo. Dada anapokea, sawa mama. Dada anatoka na begi la baba hadi nje kule. Haya, baba ndo anamtamkia dada wa kazi, baki na watoto vizuri. Sawa, anamwombea safari njema, anaondoka. Baada ya muda baba anarudi kutoka safari, huku akiwa anatabasamu mke. Baada ya kumuona baba amerudi, anamuuliza, vipi chakula tayari? Dada anajibu ndio. Haya, kapange meza vizuri, mimi naandaa juisi. Baada ya muda wanakula, baba anagundua juisi sio nzuri, iliandaliwa na mama. Unaona vizuri? Anaamua kuiacha na kusema leo kuna baadhi ya vitu havijawekwa kwenye juisi. Baadaye baba anakumbuka kati anasafiri, kuna zile boksa zake aliziacha kwenye ndoo chumbani kule. Anamuuliza mama, hivi kuna nguo niliziacha ulizifua? Mama anasema ah, nilisahau. Dada, hivi nguo za baba chumbani ulizifua? Dada, ndiyo mama. Unaona? Mke zilifuliwa. Vipi watoto wamelala? Mke anajibu wamelala darling. Mume, vipi dereva alifika kuchukua pesa yake? Unajua wenzetu kidogo Mke anajibu eti dada, Uncle Hassan alikuja kuchukua pesa. Dada anasema hapana, wabadilisha gari. Unajua Uncle Hassan sasa hivi amesafiri kwa muda. Mke, tumepata darling, siku akirudi. Mume, basi sawa. Tuition vipi ameenda leo? Mke, dada walienda. Mgeukia dada, ila Kevin anaumwa leo siku ya pili. Ah, mke, jamani mtoto mgumu anaumwa na jana amejikaza hajaonesha. Yaani mke hajui, amejikaza hajaonesha. Haya mume, ngoja mimi nikapumzike, nitaomba zile boxer nizichome. Mke anaingia chumbani kabatini kule, mume anachungulia kwa dada wa kazi, anaona mashati yake yapigwa pasi vizuri, amekaa amenyooshwa. Sasa mimi swali langu ni moja tu, ili nimpe pia muda Nash, naona ameshaanza kuvimba. Unafikiri, nataka ukweli wa majibu yako John. Unafikiri huyu baba atamzawadia nini dada wa kazi? Yaani sema ule ukweli kutoka kwenye moyo wako.
Mimba tu akae nyumbani, sasa utafanyaje? Hapo mwanamke hamna mke wa pili hapo.
Mke wa pili.
Mke wa pili vipi? Ondoka, hujui chochote kinachoendelea.
Bwana mzee kaongea kutoka moyoni, hebu nipe.
Mimi mwenyewe nimeongea kutoka moyoni. Patia mimba, kaa nyumbani, achana nayo. Hadi boxer.
Pia ni Mega Mbone.
Hadi boxer my friend.
Dozi ya pili na DJ Rashkizi itafuata mara baada ya sisi kuweza kulipa bills kwenye hii saa ya mwisho, na watu wa 30 dimbani pia tuko nao hapa, kwa hiyo